No Stress TV.
Hello my sister and brothers from Naza Maza. E bana, ni bienvenue mapenzi almasi aka Mbavu Moya. Wajanja wa Korea wananiitaga John Uni, wanangu wa China wananiitaga Zenshen kutoka Zen Family. Kwa mitambo ya kamera niko na Professor Maston, ndio siku hizi tunamuita. Unaambiwa ya kwamba usilolijua ni kama usiku wa giza, unaweza kuchukua maneno hayo ukapiga lamination, yatakusaidia baadaye, afu utakuja kunishukuru mwisho wa siku. Oyawe, siku ya leo usicheze mbali na skrini yako popote ulipo. Namleta bro hapa ambaye ana maujuzi na mauwezo mengi sana ambao hujawahi kushuhudia toka uzaliwe, na inawezekana umeshuhudia baadhi, lakini mengine na makubwa hujawahi kuyaona. Siku ya leo bro atakwenda kutafuna wembe, anatafuna wembe, anavunja chupa kwenye kichwa chake, yani anatumia kichwa kwa kuvunjia chupa. Sidhani kama umewahi kushuhudia hii game na hii show ya kupendeza na yenye utamu mkubwa kama hii. Pia nikumbusha kwamba issue kama na hii imesapotiwa na my bro ambaye ni Mr. Tupac Kiparangoto akishirikiana na director Bilva huko United States. Nisikucheleweshe sana, naingia moja kwa moja tukabonge na mshikaji. Kaka, inakwaje?
Shwari shwari.
Ah, chukua tano hii. Ah, tano eh?
Tano kweli.
Ah, okay. Okay, mambo ni aje lakini?
Shwari kabisa.
Salama kabisa.
Salama kabisa.
Okay, wanakutaga nani?
Freema Freemason.
Freema Freemason.
Freemason, ndio.
Ah, mjenzi huru. Labda kwa nini ulipendelea kujiita Freemason?
Jina la Freema jina ambalo nimepewa tu na watu.
Okay.
Ndio, kwa sababu ya kazi fulani tu. Ndio.
Labda ni kazi ndio ilikutambulisha na ndio ikasababisha upewe jina la Freema.
Ndio.
Because unajua mila za Kibantu bana, mtu ukiwa na kaujuzi fulani utakuta zaidi Wabembe utakuta ukio jamaa ali abua.
Ituma ita vivyo.
Na ukiona Mbembe anakuita anakwambia wewe ni mbwa, hajakutusi, ila anakuita hivyo kutokana na kazi fulani ambayo umemfanyia. Cause ni kama sifa fulani hivi, au sio kazi?
Ndio hivyo.
Okay bro, tumesikia mengi sana mitaani ambayo hatujashuhudia. Tumesikia kwamba Brother Freema anatafuna wembe, yani vitu vyote vyenye ncha kali, ana uwezo wa kupasua hadi chupa kichwani mwake. Je, ni ukweli?
Ni ukweli, sio uongo.
Kweli kabisa.
Ndio kweli.
Kwenye screen yetu leo ya No Stress TV tutakwenda kuviona live.
Live.
Hakuna chenga kabisa bro.
Hakuna chenga.
Labda ungewaambia kitu gani wale wengine ambao wangetaka kuwa kama wewe?
Mimi sina neno la kuongea, ila watajionea kwa macho tu.
Okay.
Ndio, kwa sababu ya kuambiwa ni vingi. Ndio.
Na wale ambao watakuwa wako nje ya nchi kama Marekani, Canada, Sweden, Australia, Vietnam, Cambodia na wanataka kuwa kama wewe, labda hapo kwa kuwasafirishia mzigo unafanyaje?
Kazi kama hiyo mimi sina nayo kabisa kweli.
Ufanye kabisa.
Ndio.
Lakini unafanya live show kufurahisha jamii wa enjoy.
Ndio hivyo. Ndio maana yake kabisa.
Okay. Labda sijui utaanza na kitu gani hapa ili watu wakashuhudie.
Tutaanza na chupa.
Chupa unapasua live. Labda mimi nitoke kidogo hapa ili upasue.
Live kabisa. Ndio, toka.
Ase, mimi nampisha bro kidogo hapa ukashuhudie mtanange wa kupasua chupa. Kama unavyomuona bro anajipanga pale, chupa kinakwenda kupasuliwa kwenye kishundu. Eh bane, sijawahi kushuhudia mimi. Kuwa makini sana, kuwa makini sana, kuwa makini sana, usitikisike, usitikisike. Hapa ni No Stress TV. Nikusitu fanye kusubscribe, kushare, kulike na comment. Ah, nimekupa una vyote hapo. Ya. Bro amesema kwamba anaanza na wembe. Eh bane, sijui kama umewahi kushuhudia mtu anatafuna wembe mpya. Bro, hebu waoneshe kidogo, waoneshe kidogo. Hii hapa ni wembe mpya, haijatumika, sio used na packed bado hii hapa. Yeah. Packed hiyo. Bro anakwenda kutafuna wembe live bila chenga. Hebu waoneshe kaka. Shuhudia game live. Bane, nadhani unajisikilia mwenyewe. Hii hapa ni mashine ya kusaga na kukoboa. Yaani wembe anatafuna kama Jojo, kama Big G vile. Da, sijawahi kuona toka nilivyozaliwa aisee. Mambo ya kustaajabisha haya. Nadhani hata Maston kwenye mitambo ya kamera kule anashangaa. Jamaa hajawahi kuona pia. Hadi ametema bro. Ni hatari.
Bro, labda kinywani kuna mashine nyingine ambayo unatumia kwa kutafunia.
Okay, tumemaliza.
Labda sorry kidogo tubonge. Kinywani hakuna kitu kingine ambacho unatumia kwa kutafuna wembe kabisa?
Hakuna kabisa kweli.
Yaani unatafuna tu.
Atafuna tu ndio.
Tofauti na wembe kuna kitu kingine ambacho unaweza kutafuna?
Hata chupa.
Hata chupa unaweza kutafuna.
Ndio.
Bana, kuna watu wana vipaji, kuna watu wana vipaji. Ya, kila mtu anazaliwa kwa style yake, na kama bro ulivyomuona amezaliwa kwa style yake yake, yeye kama yeye, tofauti na watu wengine. Cause usimlinganishe. Tunaendelea ni pale pale tulipoishia. Jamaa anakaribia kuvunja chupa. Je, umewahi kujionea mtu anajivunjia chupa kichwani? Hii hapa ya leo mwanangu, live bila chenga. Bro ana mambo mengi sana, na leo nakuletea ile action ambayo ulimisi kuiona muda mrefu. Labda tusikilize kidogo kutoka kwa bro hapa. Unajua mashabiki, watu wengi wanakufuatiliaga sana mtandaoni, wanaonaga klipu zako ambazo unafanyaga za kutafuna wembe, kuvunja chupa kichwani, kunyanyua pikipiki, kuzuia pikipiki. Wangetaka kujua bro, inakuwaje labda mpaka inakuwa hivyo labda.
Aisee, nashukuru sana kweli.
Okay.
Yaani ile tu ni mazoezi kweli. Ndio eh.
Wakikaza zoezi kufanya hivyo ni kawaida sana.
Na watakuwa hivyo hivyo. Ndio kabisa eh.
Zoezi gani? Kutroti sana, kunyanyua vitu vizito vizito sana?
Hakutroti kunyangua vitu vizito sawa tu. Eh.
Labda unapopasulia chupa kichwani, hakuna maumivu ambayo unabaki nayo?
Hakuna maumivu.
Kweli kabisa.
Ndio kweli.
Haikuumizi hata kidogo kabisa.
Hata kidogo. Najua wewe mwenyewe shahidi hicho.
Mimi mwenyewe shahidi kabisa. Sema kuna watu wabishi huko mtandaoni huko ambao wanahitaji kujionea live.
Watajionea tu, hakuna tatizo.
Okay.
Ndio.
Labda nikae mbali kidogo waoneshe hiyo action.
Ndio aise.
Kweli kabisa blaza.
Ndio.
Prima.
Freemason.
Okay, mimi natoka kidogo shuhudia mechi nzima. Atakachokwenda ukifanya bro hapa ni chupa anapasulia kichwani. Najua hujawahi kuona hii hapa sasa, cheki live kitu kinakwenda kupasuliwa. Ase hiyo hapo action, naamini umeona. Naamini umeona. Hebu ase ngoja nikuoneshe kidogo mabaki. Hii hapa ndo ile chupa ambayo imekwenda kupasuliwa kichwani. Hata na mimi naweza mwanangu. Labda na mimi nikuoneshe kidogo. Nikuoneshe. Sasa ni mwili mavumani sije nikaumia lakini hata na mimi naweza mwanangu. Huu ni mwili. Aise, kama unavyoona hapa ni No Stress TV ambayo inakuoneshaga action nyingi sana za kufurahisha, nyingi za kutisha sana na matukio mengi ya nyumbani. Kama unavyoona jamaa ndo talent yake ambayo yuko nayo. Koze kunyanyua pikipiki kwake ni kitu cha kawaida, anaipiga gym. Kutafuna wembe ni kitu cha kawaida sana kwake kwenye life yake, na kupasua vitu kama na hivi kwenye mwili wake ni vitu vya kawaida sana. Au usishangae jamaa ashawahi kung'oa hadi mti mrefu afu mnene sana, akang'oa kwa mikono yake miwili. Naamini hata hiyo action nyingine ikiwezekana, No Stress TV tutaileta very soon. Ka attention, subscribe, share, like na comment, utakuwa umeshikijanja sana na sisi. Lakini nakukumbusha pia, No Stress ni taasisi kubwa tofauti na zile ambazo umezoea hapa nyumbani kwetu, kwa sababu No Stress inakuletea matukio mbalimbali hapa nyumbani ambayo wengine wakuletee, ambao wengine watu kawa wakuletee, na sometimes tunagharamika hadi kukutengenezea tukio lionekane bora sana. Cause support yako ambao tungekuomba tu ni kusubscribe, kushare, kulike na comment kwa channel yetu, tutakuwa umefanya kijanja safi, tutakuwa umetisha sana. Oya, nisichonge sana muda tu, tulikuwa na mtangazaji wako anaitwa BFN Mapenzi Almasi aka Mbafu Mwena, wajanja wa Korea wananitaga John Uni, wanangu wa China wananitaga Zenshin kutoka Zen Family. Kwa mitambo kamera niko mwanangu wa Faida Maston Oja, mwite The Mr Professor. Anaga mambo mengi. Tukutane next time. Ciao.
No Stress TV.